Siri Nzito hapa Chemba.
Yeah, this is Radio 47 Bonge la Radio. Karibu sana, of course. This hour is the last hour, by the way. Of course ni Friday, is Friday. Na tuko ndani ya Radio 47 Bonge la Radio. Mimi naitwa Bule MC Jafe na tuko katika awamu ya Siri Nzito. Nasema kwamba something to let it off your chest, kitu ambayo umeweka kwa muda, unasema kwamba niko na siri nzito. I have a story that I want to share with you tonight. Nafasi ni ya kwako. Na kuna mtu hapa amenitumia ujumbe anasema pale kwa 24047 anasema kwamba Abule, niko na siri nzito, I have a story to share, na nafasi ni yako. Cha niweze kumtafuta kwenye simu, nimpigie kwenye simu nijue iwapo story yake hii amesema kwamba usinipite inaenda namna gani. Okay, Siri Nzito ndani ya Radio 47. Halo,
Eh.
ni aje bro?
Poa poa.
Mimi naitwa Abule MC Jafe. Naona umenitumia SMS hapa kwa 24047 umesema uko na siri nzito.
Eh.
Uko na story gani bro?
Yaani niko na siri mzito, nilikuwa na mpenzi.
Unaweza punguza, uko na redio kwa background?
Eh, Radio 47 ndio nasikia news.
Ah, si unaweza punguza?
Eh.
Alafu tuzungumze, sio?
Yeah.
Haya, sawa bro, niambie story yako.
Yaani si nilikuwa na dem.
Ye, ndio.
Ah, yaani rafiki ya demu wangu
Ndio.
alikuwa ananitaka
Oh, okay.
na mimi sikuwa najua.
Ndio.
Mimi kuendelea na demu wangu anakasirika, akiniona na demu wangu anakasirika.
Ehe.
Siku moja
Mm.
akaniambia niende kwake,
Mhm.
niende kuna kitu anataka kuniambia.
Ndio.
Kwenda huko
Ndio.
kwake nikasikania inaitwaje hii asubuhi ile wanasemanga kubulhana mama, nikachapa
Ndio. Ama ligidishi.
rigidishi.
Ndio.
Mimi nikasikania alinipea drinka na mimi nikasahau pale niko.
Ehe.
Sikujua alikuwa ameweka nini kwa hiyo chai, kwa sababu mimi immediately hivyo nilikunywa
Ndio.
nikajipata nimepoteza fahamu.
Ehe.
Alafu sasa najua sasa kitu inaniletea shida
Mm.
bwana, ananisumbua sana na sitaki niambie, yani sitaki demu wangu ajue hii maneno, taachana.
Oh, sasa umrembo badala unashuku kwamba alikuwekea drink kwa chai. Badala ya kukuwekea drink wewe hujui kile kilifanyika.
Usiku sijui kile kilifanyika.
O, kwani ilikuwa jioni bro?
Ilikuwa aliniita nikuje kwake aniambie kitu saa 1 wakati nilikuwa nimetoka kununua vitu kwa duka.
Saa 1. Akakwambia pitia hapa nikuambie kitu.
Eh, eh.
Sasa wewe na kwa nini ukakubali kwenda kwake bro jioni? Aungemwambia si?
Alikuwa wa rafiki yangu. Sasa nilikuwa nadhani kitu ya maana na niambia.
Oh, so alikuwa common friend, friend wako na ni friend ya demu yako.
Eh.
So kufika pale akakupatia chai ukakunywa.
Akaniambia karibu, hata story yenyewe hakuniambia, akaniambia kwanza kula alafu ndo tuongea.
Ah.
Unajua mwanaume akiingia wakuambia karibu, na sasa umetoka safari ya mbali, lazima utaingia.
Ndio. Sasa we baada ya kunywa chai ukazima, mrembo unashuku kwamba alikutumia vibaya.
Ya, hadi saa ananisumbua.
Wewe haukujua hata nini ilifanyika.
Eh? Hata sikujua.
So saa hii anakusumbua, anatakaje?
Ananiambia ati ananipenda, mimi namwambia mimi simtaki, ataninini, atanivunjia relationship yangu na demu wangu.
Oh, so saa hii anakuthreaten, anakuambia ni mimi nakutaka ama ndaambia demu yako kwamba tulifanya hivi na hivi.
Kuna ati
Ehe.
Sasa hiyo ndio siri yangu mzito, inanisumbua kwa akili, sijui nifanye nini.
Na mrembo wako, your girlfriend, hajawahi jua kabisa.
Hajaijua kabisa, sijaimwambia.
Ajui story.
Naye pia huyu rafiki yake huyu mwenye alienda kukuwekea madawa ajaimwambia dem yako.
Hajai, ananitishanga atamwambia.
Na wewe unapenda dem yako sana naona.
Nampenda.
Mmedate for how long?
Hii ni mwaka wa tatu.
Oh, unapania, unataka, una plan kumuoa?
Ya, na plan 2027 hivyo naelekea kuwa MCA, nataka kuwa MCA
Ehe.
nimuoe.
Sawa mwesh, sawa mwesh.
Ndio natumanga SMS kwa Radio 47.
Sasa huyu mrembo huyu ambaye ni rafiki yenu, as we speak right now, bado anakutext ama anakupigia simu?
Hata ilikuwa jana.
Ndio.
Mwenyewe ananitext sana, ananipigia simu.
Na dem yako hajaiona akikupigia simu ama ukai naye na mrembo wako mnakutana tu once in a while?
Sky Nice, unajua bado sijajiprepare kuishi na mtu. Nakwambia sasa nataka nipige campaign. Sija prepare saa hii, lakini anakuja kunitembelea sometimes.
Ndo anakutembelea.
Yeah.
Huyu mrembo huyu wa pili kwenyu na kwako ni karibu ama ni mbali?
Unajua market sasa hiyo side za kwao wako na duka.
Mhm.
Sasa ndio naendanga kununua hiyo side za kwao hiyo.
Huyu mrembo alikupendea nini bro?
Hata mi sijui.
Alikupenda tu.
Yeah, hata mimi hata sina shughuli yake na yeye, yani ananisumbua.
Ehe.
Ananiambia hata nifanyia chochote kile nataka, mimi nikamwambia a.
Na baada ile time kukuwekea madawa kwa chai, bado mmerudi kukutana tena kwa mara nyingine?
Mimi mwenyewe nimetoka. Sasa unajua mimi nikimuona nachapa kona.
Au unamhepa?
Nachukua nduthi. Sasa ndafanya nini?
Umesema ukimwona unahepa kabisa.
Nakula kona inaitwa na tatani pikipiki na napiga kona kabisa.
Nikuulize bro, ile reaction ya kwanza, kwa sababu unaweza kuwa uliamuka baada ya kuwekewa madawa vile umesema, uliamuka saa ngapi?
Hata mimi nilimuuliza nilala huko, hata mimi niliamka kitu saa 2.
Ndio.
Nikamuuliza kwani nini mahape nimelala hapa na nilikuwa nafaa nikuwe kwangu.
Ndio.
Akaniambia ati mimi mwenyewe nilijipa, yani sijui nilikuwa mgonjwa mgonjwa na nikakuja nikalala, nilikuwa mlevi mlevi. Nikamuuliza nilikuwa nimekunywa pombe na mimi sikunywangi. Akaniambia ati mpaka ulikuwa wamekupatia, umekunywa pombe mahali ndio ukakuja hapa, kwa sababu aliniambia hata alinirokota kwa mlango.
Lakini bro, pale kwa kubla ha zakla ha, ndugu yangu, unajua lazima ukuwe cautious, lazima ukuwe macho ndo upige shughuli yenyewe.
Sasa sasa tunajua huku watu wa Western, tunajua madawa mpaka alinipatia tena dawa.
So hujui labda wewe ulikuwa umesimamisha bendera ukapiga saluti na hujui nini kinaendelea. Sasa bro,
Unajua sasa mtu akuwekea kitu unaona kama ni demu wako.
Sasa bro, umesema kwamba wewe unataka kusimama MCA na unapenda mrembo wako.
Nataka kumuoa 2020 after nime win election au ni win mimi namuoa.
Unamuoa. Sasa bro, kama huyu mrembo anakuthreaten kila wakati, wacha tuzungumze sasa man to man. Kama mrembo anakutishia kila time akikuambia kwamba nda expose kwa dem yako, ndamwambia dem yako kwamba this is what happened, ndugu yangu hawezi kukuseti kwa sababu umesema ni marafiki, wao ni marafiki cha kwanza, sawa? Cha pili, akikuseti bro, mwambie mrembo wako kwa sababu umesema kwamba unampenda. Mwambie mrembo wako ukweli, mwambie this is what happened, kwa sababu this woman is a evil woman.
Na hata niacha.
Hawezi kukuacha, atakuwa kwa sababu ukikuwa mtu trustworthy, ukikuwa truthful man, umwambie mrembo wako tu this is what happened. Huyu mrembo aliniwekea madawa yenye sijui ni nini, so that kwa sababu lazima ukuwe na uwazi.
Kwa sababu ukishaoa mrembo wako alafu akuja find out baadaye itakuletea shida. Atakwambia wewe si mwaminifu, ulinidanganya, ukalala na beshte yangu, I didn't know, you know. But huyu mrembo akiinsist kwamba anamwambia, unamwambia tu just proceed, mwambie tu haina shida. So that wewe you explain kwamba aliniwekea dawa, mimi sikuwa najua niko wapi. You explain, you talk to her as a man.
Sawa.
Kwa sababu si unataka kuprotect mrembo wako
Ndio.
mwenye unataka kumwoa.
Yeah.
So another thing is stop talking to this woman. Acha kuzungumza na mrembo wake huyu, beshte yake huyu.
Hata hivyo naongea immediate nitamblock.
Block yeye, kwani ni nini? Si hakuna kitu mnashare na yeye.
Yeah, hakuna chochote.
Mblock ndo siku ile hata itakuwa kesi unaambia mrembo wako kwanza, hata mrembo nilimblock. Ananitafutia maneno yenye sijui, labda ananitakanga na mimi simtaki.
Yeah.
Ndo uweze kuprotect uhusiano wako na mama, si ndio?
Yeah.
Asante sana bro.